Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, tuko katika mwisho wa mada yetu insha Allah. Kwa nini mashia wanasujudu juu ya turba, kitu kinachoitwa turba au udongo? Suala la sijida ni muhimu sana. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 15 aya ya 98, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin, litukuze jina la Mola wako, umtukuze Mola wako na uwe miongoni mwa wale ambao wanasujudu. Sasa tunataka kujua kuna tofauti gani kati ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama na swala za Waislamu wengine leo ambao wanasujudu popote pale ambapo wanataka. Shia wanashurutisha katika swala zao lazima sijida iwe juu ya udongo au juu ya kile kinachoota kutoka ardhini. Kwa mfano mkeka, wanako kule kwetu mkeka unatengenezwa kwa miti maalum, majamvi yale yanatengenezwa na miti maalum yanasukwa. Kwa hivyo mkeka inajuzu kusujudi juu yake kwa sababu ni mti, ni matawi ya mti, ni yanatokana na ardhi. Kwa hivyo riwaya za Ahlul Bait alayhimus salam zinasema hivyo, na katika riwaya inasema ju'ilat lil ardha masjidan wa tahura, imefaradhisha juu yangu mimi, Mtume anasema ardhi iwe ndiyo sehemu yangu ya kusujudu na ndiyo iwe sehemu yangu ya kuchukua tohara. Kwa mfano wakati wa tayammumu, unapokosa maji unakwenda kwenye ardhi unapata tohara. Kwa hivyo mashia kwa kufuata amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama wanasujudi juu ya ardhi, wanatia tohara juu ya ardhi, na hivyo ndivyo ambavyo wanafanya, na wanaona kwamba kusujudi juu ya zulia basi ni bid'a, kwa sababu msikiti wa Mtume ulikuwa haukutandikwa mazulia ambayo ya kusujudia, bali kulikuwa kuna udongo tu, na mara nyingine mvua ikinyesha na msikiti ukivuja, basi Mtume alikuwa akichukua kokoto au akichukua udongo mkavu akiweka mbele na akisujudi juu yake. Na hii habari hizi zimejaa katika riwaya inshallah, kwa sababu tumesema lengo sio mijadala ya kupambana au ya kuhujumu madhehebu mengine, bali lengo ni kuelimishana. Tutakwenda pole pole inshallah. Na kwa hiyo ukiangalia katika fiqhi, ukilinganisha fiqhi kwa mfano za madhehebu ya Shia Jaafari ambayo ni moja katika miongoni mwa madhehebu tano za Kiislamu, ukiacha Hanafi, Maliki, Shafi, Hanbali, kuna Jaafaria ambao ni Shia Ithna Sharia. Sasa kwetu sisi sijida ni lazima ifanywe juu ya ardhi iliyo tohara au kinachoota juu yake, juu ya ardhi, kwa sharti kwamba kisiwe ni kitu kinacholiwa au kuvaliwa. Hii ni fiqhi ya Kishia, kitu hicho kisiwe kwamba kinaliwa au kuvaliwa. Naam, hii kufaa kusujudu juu yake ikiwa ni pamoja na vumbi, jiwe, mchanga na nyasi, majani kwa mfano, kwa sharti kwamba visiwe ni madini, minerals, kwa mfano dhahabu, fedha na vitu vingine, visiwe ni minerals, madini. Dhahabu kwa mfano inaruhusiwa kusujudu juu ya karatasi kwa sababu imetengenezwa kutokana na kinachomea ardhini, lakini haifai juu ya nguo au zulia. Nguo inavaliwa au zulia. Wanavyuoni wa madhehebu yote ya Sunni wanakubaliana na kujuzu kwa kusujudu juu ya ardhi na kinachoota juu yake. Uzuri ulioje kwamba maulama wote wa Sunna wal Jamaa hawaipingi fatwa hii ya Kishia kwamba inajuzu kusujudi juu ya ardhi na inajuzu kusujudi juu ya vitu ambavyo vinaota juu ya ardhi. Naam. Swala sasa, je, Mtume na maswahaba wake walifanya hivi, walisujudi juu ya ardhi? Tuende katika riwaya insha Allah tutasoma baadhi ya riwaya hapa. Tutasoma riwaya ya kwanza ambayo amehadithia Abu Saidi al-Khudri. Tutatoa vitabu vya Kisunni na vitabu vya Kishia insha Allah, kwa sababu tumesema lengo ni kuelimishana na sio kupambana. Kama kuna mtu ambaye baada ya kusikia mada hii atakuja kupambana, tutamwacha apambane yeye mwenyewe. Sisi itakuwa tumeshafanya kazi yetu inshallah. Tutajibu masuala ambayo ya watu ambao wanataka kufahamu, tutaacha masuala ya watu ambao ni wapambanaji wakapambane huko huko. Naam, Abu Said al-Khudri radhiyallahu anhu anasema nilimuona Mtume, raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama yasjudu, akisujudi juu ya matope, ala al-ardhi, yani ardhi yenyewe ilikuwa na maji, na kulikuwa kuna maji ndani yake. Naam, juu ya matope na maji, nikaona alama ya matope kwenye paji lake la uso. Abu Said al-Khudri asema aliona alama ya udongo ambao na tope juu ya paji la mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na ni lazima uvunje kiburi chako, uweke sehemu ambayo ni bora zaidi paji lako la uso kwenye udongo, ili uoneshe unyonge wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riwaya hiyo iko katika Sahih al-Bukhari. Kwa wale wenye tafsiri ya Kiingereza ya Bukhari itakuwa ni juzuu ya kwanza kitabu nambari 12 hadithi nambari 798 ya juzuu ya tatu pia. Naam, juzuu ya tatu pia kitabu nambari 33 na hadithi nambari 244. Kwa kutafakari riwaya hii nitaiachia hapo, inshallah nitaendelea katika audio nyingine kueleza riwaya zilizobakia.
Naam, kwa hivyo riwaya ambayo tutaisoma hapa imo katika Sahih Bukhari ukurasa nambari 91. Nimeonelea nitumie Sahih Bukhari ya lugha ya Kiarabu, labda itakuwa ni asli zaidi kutumia lugha ya Kiarabu. Na mlango nambari 30 hadithi nambari 333 inasema hadathana Hasan bin Mudrik, inaendelea mpaka ikaja kwa akhbarana Suleiman Shaibani ana Abdullah bin Shaddad qala sami'tu khalati, nilimsikia shangazi langu au mama yangu mdogo. Naam, alimsikia khala wake, halo yake ambaye ni Maimuna zauja nabii, mke wa Mtume sallallahu alayhi wa sallama, annaha kanat takun haidhan, alipokuwa akiwa katika siku zake za miezi, la tusalli wa hiya muftarishatun bihizain, annaha kanat takunu haidhan la tusalli wa hiya muftarishatun bihizai masjid rasulillah, alikuwa akielekea akikaa kitako na huku ameelekea sehemu ya Mtume alipokuwa akisali, wa huwa yusalli ala khumratihi, pamoja na kwamba alikuwa na hedhi, lakini alikuwa akitandika, nadhani kama nimefahamu ya hadithi, msikiti wa Mtume, wa huwa yusalli ala khumratihi, wakati Mtume alikuwa akisali ala khumratihi, juu ya kile tulichokisema ni khumra, yani kijikeka kidogo au kitu kilichotengenezwa kwa nyuzi za mitende. Idha sajada asabani ba'dhu thawbihi, aha, wakati mimi nimejinyoosha miguu yangu, alipokuwa akisujudi, basi asabani ba'dhu thawbihi, nguo yake ilikuwa ikinigusa. Naam, sikutandika, bali alikuwa ameelekeza, amenyosha miguu yake kuelekea kwenye sehemu ambayo alikuwa akisali Mtume. Naam, hiyo ni kuonesha kwamba Mtume alikuwa akisali kwenye kitu ambacho kinaitwa khumra, na hii khumra kama tulivyosema inatengenezwa kutokana na nyuzi au makuti ya mtende. Naam, katika ukurasa 107 au 106 pia kuna hadithi ambazo ni kama hiyo, wakiana yusalli ala al-khumra, kwamba Mtume alikuwa akisali juu ya hiyo khumra. Hiyo ni hadithi nambari 379. Ama hadithi 381 katika ukurasa 107 vile vile inasema hadath Suleiman Shaibani an Abdullah bin Shaddad an Maimuna qalat kana an-nabi yusalli ala al-khumra, vile vile. Na hadithi ya 385 uko katika mlango wa 23 wa Sahih Bukhari unasema babu sujudi ala thawbi fi shiddati al-har, mlango wa kusujudi juu ya nguo wakati wa shida ya joto. Tulisema kwamba haijuzu kusujudi juu ya nguo, lakini wakati wa shida ya joto Mtume aliwaruhusu watu kuweka nguo ili wasiungue katika vipaji vyao vya uso. Hadathani Ghalib al-Qattani an Bakr bin Abdullah an Anas bin Malik asema kunna nusalli ma'a nabii, tulikuwa tukisali pamoja na Mtume. Fayadha ahaduna tarafa thawbi min shiddati al-harr, mmoja wetu alikuwa akiweka ncha ya nguo yake kutokana na shida ya joto, fi makani sujud, kwenye sehemu ya kusujudu. Naam. Ama katika riwaya ya 543 ya Sahih Bukhari kwenye mlango babu taakhiru dhuhri al-asri tunakuta hapo kuhusu ile ruhusa ya kuchanganya dhuhuri na alasiri na magharibi na isha, lakini hii tutakuja kuizungumza katika wakati wake mwingine. Ama riwaya ya 1208 iliyoko katika kurasa wa 291 inazungumzia vile kunna nusalli ma'a nabii fi shiddati al-har, akaruhusu Mtume fa idha lam yastati ahaduna an yumakkina wajhahu min al-ardh, kama mtu hawezi kusujudi juu ya ardhi, basata thawbahu fasajada alayhi, atandika nguo yake na akaisujudia ile nguo yake kwa sababu ya dharura iliyokuwepo. Ama katika riwaya ya 2016 inasema vile wa inni raaitu asjudu fi ma'in wa tini, nilikuwa nikisujudi kwenye maji na udongo. Alafu wakiana min jaridi nakhal, kulikuwa imeezekwa msikiti wa Mtume kwa makuti ya mtende. Wa uqimati salata, sala ikakimiwa. Hiyo ni riwaya iko katika ukurasa wa 485. Faraaitu Rasulullah, nikamwona Mtume yasjudu fil ma'i wat-tini hatta raaitu athara at-tini fi jabhatahu, alikuwa akisujudi kwenye udongo ambao una Maji mpaka nikaona athari ya udongo kwenye paji lake la uso, kuonesha kwa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa anasujudi kwenye udongo, na hiyo ni sunna. Kwa hivyo ambayo sunna ambayo Mashia Ithna Sharia wameidumisha mpaka leo, na hiyo ni kuitikia wito wa Mtume uliosema sallu kama raaitumuni usalli.
Zangu Waislamu, hivi sasa nitatoa ushahidi mwingine katika kitabu cha Furu' al-Kafi ambayo ni sehemu ya Usul al-Kafi kuhusu babu sijda au kwenye mlango ambao ma yusjadu alaihi wa ma yukrahu, vile vitu vinavyoruhusiwa kusujudia juu yake na vitu ambavyo kuna machukizo makruhu kusujudi juu yake. Kuna riwaya ya kwanza katika mlango huu ukurasa 330 wa juzuu ya 3 ya Furu' al-Kafi, riwaya ya Muhammad bin Yahya an Ahmad bin Muhammad bin Isa inakwenda mpaka kwa Abu Abdillahi as-Sadiq alayhi salam. Alisema la tasjudu illa ala al-ardh, usisujudi isipokuwa kwenye ardhi, kwenye udongo, au ma ambatatil ardhu, au kile kilichoota kutoka kwenye ardhi, illa alqutnu, isipokuwa pamba, walkatani au kitani, na kitani kile mkonge, na usisujudie. Sasa hatujui kwa nini pamba na kitani inakuwa hairuhusiwi kusujudi juu yake, lakini hiyo ndiyo amri ya Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam. Naam. Katika riwaya nyingine ya Ali bin Ibrahim anasema Imam Bakir alayhi salam qala an Zurara, Zurara anasema qultu lahu, nilimwambia Imam Bakir, asjudu ala zift, nisujudie kwenye zift, yani kitu kama lami hivi, urimbo kama lami hivi. Faqala la wala ala thawbi alkirsif wala ala suf, usisujudie hata nguo yenye mapambo wala sufi wala ala shay'in min alhayawan, wala kitu chochote ambacho kinatokana na mnyama kama vile ngozi au kama hivyo. Wala ala ta'am, wala usisujudie juu ya chakula, wala ala shay'in min thimar al-ardh, wala usisujudie chochote matunda, tunda lolote lile la ardhi, wala ala shay'in min riyash, wala jambo lolote ambalo ni katika riyash, ambayo ni nguo ambayo imetiwa mapambo kama ya kifalme yale, usisujudie nguo kama hiyo. Nadhani kuna mafunzo mengi ya kiroho katika riwaya kama hizi. Hiyo ni riwaya ya pili katika mlango huu ambao uko katika ukurasa wa 330 wa juzuu ya 3 ya kitabu Furu' al-Kafi ambacho ni sehemu ya Usul al-Kafi. Naam, nitaziacha riwaya hizi nyingine kwa ajili ya watu wenyewe wajisomee. Nilichotaka kuthibitisha ni kwamba inajuzu tu kusujudi juu ya ardhi na kile kilichoota kwenye ardhi, lakini nitachukua riwaya ya nne ambayo ni Muhammad bin Yahya vile vile amesema qala Abu Abdullah alayhi salam daa abi bil khumra fa abta'tu alayhi fa akhadha kaffa min hasa faja'alahu ala albisati thumma sajada. Imam Jafar Sadiq asema baba yake ambaye ni Imam Bakr alayhi salam ambaye ni tabi'i, naam, aliagiza aletewe mkeka, fa abta'tu alayhi, nikachelewa kumletea, fa akhadha kaffa min hasa, akachukua gao la changarawe, faja'alahu ala albisata, akaziweka juu ya msala, thumma sajada, kisha akasujudi. Alimradi hakutaka kusujudia kwenye bisata au zulia, akaweka juu ya zulia sehemu ya ardhi akasujudi juu yake. Naam, kwa hivyo hiyo ndiyo sunna ya matabiina. Maanake tunapoambiwa tufuate masahaba na watabiina tunawafuata kwa sababu wao pia walimfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na tumeona katika riwaya ya Abi Said al-Khudri namna gani Mtume akisujudi mpaka ikionekana kwenye paji lake la uso athari za udongo uliokuwa una maji, tope zile. Naam, kwa hivyo hizo ni riwaya ambazo naziweka hapa ili watu watafakari kuhusu swala hilo, na nitaziweka riwaya zote hizi ambazo zimo katika kurasa kama tatu inshallah au kurasa 4 inshallah. Na kuhusu katika mlango wa wad'u al-jubha ala al-ardh, katika mlango wa kuweka paji la uso katika ardhi, nitachukua pia riwaya mbili hizi ili ipatikane kwamba nimezisoma na nimezieleza. Kwa hivyo riwaya ya Ali bin Ibrahim, riwaya ya kwanza, qala, anasema Abi Ja'far al-Baqir qala al-jubhatu kulluha min qisas ash-sha'r ar-ra's ila al-hajibain mawdi' as-sujud fa ayyuma saqata min dhalika lil-ardhi ajza'aka miqdaru ad-dirham wa miqdaru taraf al-anmila. Sehemu yoyote hii ya paji la uso.
Kuanzia kuota kwa nywele, kuanzia kilipoota cha nywele ila alhajibain, mpaka kwenye hajibain, yani videvu hivi, maudhi sujud. Samahani, hajibain ni hii karibu na mfupa huu kwenye macho, hiyo ni sehemu ya kusujudi. Fa ayuma saqata min dhalik, popote akapoanguka kwenye ardhi, ajzaaka miqdaru dirham, inatosha kwa miqdari ya dirham kwamba wewe umesujudi. Naam. Ama katika riwaya nyingine ya pili anasema an abihi Imam Baqir alayhi salam an Abdullah bin al-Mughira qala akhbarani man sami'a Aba Abdullah, alinambia alionambia alomsikia Aba Abdullah yaqul la salata liman la yusib anfahu ma yusib jabhatahu, hana sala yule ambaye kama paji lake la uso pua yake haikupata pale ilipopata paji lake la uso, kuonyesha kwamba sijida sahihi inatakiwa mpaka pua yako iguse katika ardhi ikiwezekana. Naam, sehemu ya pua yako hii ya juu, mgongo pua yako. Naam. Katika riwaya nyingine ya an Muawiya ibn Ammar qala qala Abu Abdullah, amesema Abu Abdullah Sadiq, idha wada'ta jabhataka ala nabkata fala tarfa'uha walakin jurriha ala al-ard, ukiweka paji lako la uso pahala pa kusujudia usinyanyuke, usinyanyue, lakini lipeleke ala al-ardh, likokoteze hapo hapo kwenye ardhi, naona ulithibitishe kwenye ardhi, usiliondoe wakati wa kusujudi. Naam. Na kuna riwaya nyingi tu hapa ambazo zimeeleza namna gani sijida inatakiwa iwe. Katika riwaya ya mwisho ambayo ni ya 9 ambayo ni Muhammad bin Yahya an Ahmad bin Muhammad an Hussein bin Said an Fadala an abaihi an Abdurrahman bin Abi Abdullah an Abdurrahman bin Abi Abdullah qal, huyo Abdurrahman bin Abdullah alisema saaltu Aba Abdullah, nilimuuliza Aba Abdullah as-Sadiq an ar-rajuli yasjudu alayhi al-amama, nilimuuliza mtu ambaye anasujudi na huku ana kilemba, la yusibu wajhahu al-ardh, lakini paji lake la uso halifiki kwenye ardhi, linagusa lile kilemba. Qala la yuzihu dhalik, asema hiyo haimtoshelezi, haisihi, hata tasila jabhatuhu ila al-ardh, mpaka paji lake la uso lifike kwenye ardhi, kwenye udongo. Naam, hizo ni riwaya ambazo nilitaka watu wazipitie, na riwaya nyingine zote nyingine nitaziweka katika ukumbini ili watu inshallah wapate maarifa ya nini kinachotakiwa katika kusujudi, na tujue kwamba kusujudia kitu chengine ambacho hakitokani na ardhi ni bid'a, kama alivyosema hayo Ibn Taymiyyah mwenyewe katika kitabu chake kinachoitwa Ighathatul Lahfan fi Masayidi Shaitan, juzuu ya pili, ukurasa wa 218. Naam, kwa hivyo ninasoma ukurasa wa 218 katika audio itakayokuja, kitabu cha Ibn Taymiyyah kuthibitisha kwamba kusali juu ya zulia ni bid'a. Nikutakieni kila la kheri, wassalamu alaikum.